Kwenye miaka 5 ijayo tunayopanga kutekeleza yote tumeyafafanua kwenye ilani ya uchaguzi ndani ya kurasa 303. Lakini mambo mengine mengi kwenye mkoa ambayo tumepanga kuyatekeleza, kwanza kabisa tutahakikisha tunakuza na kuendeleza zaidi sekta ya kilimo. Tutahakikisha pia pembejeo na zana za kilimo zikiwemo mbegu bora na mbolea, viuatilifu, dawa, matrekta, vyote vinapatikana kwa uhakika na kwa gharama nafuu. Na kuhusu swala la matrekta, napenda niwaarifu Wanasongwe kuwa serikali imeanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta pale Kibaha Pwani. Matrekta yataanza kuunganishwa hapa hapa Tanzania, ambapo tumeweka utaratibu mzuri kwa wakulima kununua, ikiwemo kununua kwa fedha taslimu, kununua kwa mkopo bila riba au kukopa kwa masharti nafuu ya benki, ikiwemo kupitia benki yetu ya maendeleo ya kilimo. Kwa hiyo yale matrekta wewe ukitaka kununua unaweza ukawa unatanguliza polepole bila riba, siku unamaliza trekta linakuwa lako na lipeleka shambani. Na ndiyo maana tuliamua kuanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta hapa hapa Tanzania, kitu ambacho kilikuwa ni historia. Tanzania tunakwenda, tembeeni kifua mbele Wanasongwe. Na hili tunalifanya kwa ajili ya kuchochea shughuli za kilimo. Tunafanya pia jitihada za kutafuta masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi, ikiwemo kwa mazao ya mahindi, kahawa, na katika hilo tutaimarisha soko la kimataifa la kahawa na pia kuongeza mtaji wa NRFA ili kituo cha zao la mahindi cha kanda kiweze kununua mahindi mengi kutoka kwa wakulima na kupata bei iliyo nzuri.
Kwa hiyo Mbalizi, ninyi hapa napajua ni mahali pa biashara, watu wana vision nzuri, watu wana mwelekeo mzuri, lakini mnajichelewesha.
Lakini kuna malalamiko dhidi ya kampeni ya Mama Komando kuwatoza shilingi 50,000.
Madiwani wetu wagombeaji wa Chama cha Mapinduzi oye!
Wanatozwa wanawake wajawazito wanaochelewa kujiandikisha kliniki. Mnasema hapo hapo eh? Kwa hiyo mwanamama ukishachelewa unatozwa 50,000. Basi hii kampeni na kutoza 50,000 naifuta leo. Kwa hiyo mama Kamando aende shambani akalime mahindi, aachane na tabia ya kutoza wakina mama. Ukishapata mimba tu unaanza kupata mateso ya kufikiria kulipa 50,000. Mimba kuiweka mwenyewe mama Kamando, yeye anataka hela. Vawa oye! Vawa oye! Kwa hiyo ninajua viongozi wa serikali mnanisikia, Wizara ya Afya mnanisikia, na mimi mpaka leo bado ni rais. Kampeni ya Mama Kamando ni marufuku kuanzia leo.
Naomba kura zote kwa madiwani wa CCM, wamejipanga vizuri, wote wapate kura nyingi. Madiwani oye!
Wakina mama oye!
Mbalizi oye! Mbeya Vijijini oye!
Kwa hiyo wakina mama, bebeni mimba zenu tu vizuri,
Mbalizi,
tuongeze idadi ya Watanzania,
najua inakuja wengine.
na ukishaongeza idadi maana yake mnaongeza uchumi wa nchi. Nchi zilizo na watoto wengi na watu wengi ndizo zenye uchumi mzuri. China wako mabilioni, wanaongoza sasa hivi katika uchumi. India wako kwenye uchumi mzuri. Na sisi mama Kamando, usiwacheleweshe watu kupata mimba. Vawa oye!
Lakini niwaombe wakina mama, mnapopata mimba nendeni tu kliniki, kwa sababu tumezijenga hizi kwa gharama kubwa kwa ajili ya kupunguza vifo vya wakina mama na watoto. Mnanisikia wakina mama? Muende tu kwa hiari. Na wakina mama mnanisikia? Majengo haya ya vituo vya afya, kituo cha afya kimoja kinagharimu milioni 500. Tunavitoa na kuvijenga kwa faida ya wakina mama, watoto, wazee na Watanzania wote. Na tulishasema watoto wadogo wadogo wanatibiwa bure, wazee wanatibiwa bure, na kuna magonjwa mengine yanayoshindikana serikali huwa inawagharimia. Kwa hiyo mama kadogo, mama nani? Mama Kamando akashindwa akalegee huko huko alipo. Wananchi wa Vwawa na wananchi wa Songwe wameshafahamu faida ya kliniki, na ninajua mnaniahidi sasa mtakuwa mnaenda wenyewe tu kliniki. Hebu wanyoshe mikono. Leo ni siku ya wazee, na siku hii muhimu haiwezi kapita bila kusema chochote, kwa sababu sisi wote ni matokeo ya wazee. Kila aliyepo hapa anajua ni matokeo ya wazee, na ndiyo maana katika chama chetu cha Mapinduzi swala la wazee limefafanuliwa vizuri katika ilani hii ya uchaguzi, ukurasa wa 142 hadi 143. Lengo ni kuhakikisha wazee wanalindwa kwa nguvu zote. Tumeongeza idadi ya wazee waliopatiwa vitambulisho vya matibabu bila malipo. Wakati tunaingia, wazee waliokuwa wanapata matibabu bila malipo walikuwa 213,000. Sasa hivi wazee wanaotibiwa Tanzania nzima bila malipo ni 1,042,403. Wazee oye! Wazee oye! Tumedhibiti pia mauaji ya wazee na vikongwe hasa katika kanda ya Ziwa kwa kuviambia na kuviagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kushughulikia amani na utulivu wa wazee pamoja na Watanzania wengine. Tumeboresha pia makazi ya wazee kwa kukarabati na kujenga miundombinu ikiwepo maeneo ya Ngorandoto, Nunge Dar es Salaam, Njoro Kilimanjaro, Magugu Manyara na Fungafunga kule Mara na maeneo mengine. Hii ni kuthibitisha kwamba sisi tutaendelea kuwa na wazee. Wazee hawajapitwa wakati. Huu ni wakati pia wa wazee, kwa sababu wao wamefaidi nyakati zote za vijana, za wazee, wao wapo. Napenda kuwathibitishia wazee katika ilani yetu ya uchaguzi, wakati tunasherehekea leo siku ya wazee, tutaendelea kuwalinda wazee na kuthamini. Tunafahamu changamoto bado zipo, lakini tutaendelea kuzitatua siku hadi siku. Niliona nianze na hili ili kuwathibitishia wazee tuko pamoja na wao. Nimefurahi pia kuona majirani zetu wa Zambia mko hapa. Huo ndio ushirikiano mzuri, huo ndio upendo. Mara ya mwisho nilipokuja hapa Tunduma nilivuka mpaka sehemu fulani na Konde kule Zambia, na nikaenda kuchangia shule kwa shilingi milioni 5 kule. Nina uhakika shule inaendelea kujengwa. Ninataka maisha ambayo tunaishi na wenzetu wa Zambia pamoja na majirani zetu, huu ndio uwe mwelekeo wa kujenga uchumi na majirani zetu Katika kuendeleza maisha ya wana Tunduma, wana Momba na wana Songwe. Songwe oye! Kwenye mkoa jirani wa Mbeya, kutokana na tatizo lililokumba zao la pamba kwenye ukanda huu, tumeamua kubadilisha kiwanda cha nguo cha Mbeya.
Kwa kina mama, hebu mpige vigelegele. Mponzile
Sasa kitaanza kutengeneza wanga, glucose, mafuta na chakula cha wanyama kwa kutumia malighafi za mahindi ambayo kwa siku kitahitaji tani 45.
ili wakanisaidie kazi, wakanisaidie kazi za chama na serikali
Hii itaongeza fursa ya soko la mahindi, na zaidi ya hapo tutaendelea kutafuta masoko nje ya nchi. Na katika hilo ninafahamu kuwa wafanyabiashara wa mahindi wa Songwe mmekuwa mkihangaika mnapotaka kusafirisha mahindi yenu kupeleka DRC. Tunazungumza na majirani zetu ili kuondoa changamoto hiyo. Sambamba tutaendelea kuimarisha miundombinu kuelekea Ziwa Tanganyika, hasa katika bandari zake hususan za Kabwe na Kasanga, ili kuwaondoshea usumbufu wafanyabiashara.
yenye thamani ya shilingi bilioni 10.4, ukiwemo mradi mkubwa wa Iyula Itaka wilaya ya Mbozi kule Ileje.
Vihenge 6 vyenye uwezo wa kuhifadhi mazao tani 20,000 kwa gharama ya shilingi bilioni 11.4, na hivyo kuongeza uwezo wa kuhifadhi mazao kutoka tani 17,000 hadi tani 37,000.
Hebu tushangilie, tupige miruzi vijana.
Ujenzi wa vihenge hivi utapunguza upotevu wa mazao. Watu wa hapa mnaita yani post harvest loss kwenye mkoa huu. Vihenge hivi tumevijenga kwa makusudi ili mazao yasiwe yanaharibika, lakini pia yachukue muda mrefu kwa ninyi wakulima wazuri wa Songwe kuweza kuyanunua kwenye masoko makubwa ambapo bei itakuwa imepanda. Songwe oye! Na vihenge hivi sio tu kwamba tunavijenga kwenye mkoa huu wa Songwe, vinajengwa kwenye mikoa minane, yaani Songwe, Ruvuma, Njombe, Rukwa, Katavi, Shinyanga, Manyara pamoja na Dodoma, ambapo vitakuwa na uwezo wa kuhifadhi mazao tani 190,000.
7.72. Madaraja mengine ni Garula, Ndambo na Rugwiza. Sijui napatia majina yake vizuri. Songwe oye! Kwenye miaka 5 iliyopita pia tumetekeleza miradi ya maji
Tunajenga pia maghala yenye uwezo wa kuhifadhi tani 60,000. Miradi hii itaongeza uwezo wa kuhifadhi mazao ya wakulima na Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, yani NRFA, kutoka tani 251,000 hadi tani 501,000. Songwe oye! Kwenye mkoa huu wa Songwe pia tumeanzisha kituo cha kanda cha NRFA cha kununua mahindi kitakachohudumia mikoa ya Songwe, Mbeya, ambapo mahitaji yameuzwa shilingi 550 kwa kilo, ambayo ni juu ya bei ya soko. Kwenye msimu huu wa 2020-2021 NRFA imepanga kununua tani 30,000 za mahindi kwenye mkoa huu zenye thamani ya shilingi bilioni 16.5. Tumeanzisha pia mnada wa kahawa ambapo nimeambiwa unafanya vizuri sana. Mathalani kwenye msimu wa mwaka 2019-20 kahawa iliuzwa kati ya shilingi 3,400 hadi shilingi 4,400, ambapo ilikuwa juu ya bei katika soko la dunia.
wilaya ya Mbeya vijijini, lakini saa nyingine tunalipoteza jina.
Kwenye msimu huu mpya wa 2020-2021 kwenye mnada wa kwanza kilo 50 za kahawa zimeuzwa kati ya dola za Marekani 76 hadi dola za Marekani 153, wakati kwenye soko la dunia inauzwa dola za Marekani 116.
Unapoita wilaya ya Mbeya vijijini, ungesema wilaya ya Mbalizi au wilaya ya nini, inaleta raha zaidi. Ndiyo mambo ni hitaji muhimu sana katika ujenzi wa uchumi na ustawi wa watu. Lakini kama haitoshi, nikupongeze sana kwa kusimamia uchumi wa nchi na kutufikia.
Songwe oye! Kilimo oye! Zaidi ya hapo, ndugu zangu, kwenye miaka 5 iliyopita tumejenga skimu 3 za umwagiliaji katika mkoa huu.